This is message to the embassy of Kenya in Lebanon. You're silent and your people are crying and bleeding to they need help from you. They need help from the embassy. They need help from their country and you're silent. You're not answering their calls. My question is, what is your job? You took an oath to that office to protect the people of Kenya. You represent us in that country. Lebanon agency, all agency who are taking people to Lebanon, embassy in Lebanon. My question is simple. What is your work? Can you protect our kids in Lebanon?
Guys, let's continue praying for our Kenyans in Lebanon. Last night it was worse. The situation was very worse. Inaendelea kuworsen. Manze, we lost five girls. Hao ni wenye najua. Hao ni wenye nilitumiwa pictures and everything. We lost five girls already. And hatujui how the situation is going to be today. You know, yesterday they were attacking South Lebanon. Na they are unpredictable, hawajulikani. Walisema bado they are about to attack another sijui ni 80 places. So let's pray for them because there is no way they can travel back to Kenya right now. Airport imefungwa, entry zote zimefungwa, like hawawezi toka, exit zote zimefungwa, saizi hawawezi toka. Hata government yetu ikijaribu kuwasaidia saizi ni ngumu because you know this that's a war, that's a war field, eh? That's a battlefield and hata ndege kuland ni ngumu, so we don't even know how our government can evacuate them from there. So what we need right now is prayers. What we need is just to pray for them. And I want to urge, please, I want to condemn this act of agents. Bado kuna agent bado wanapeleka Kenyans nini Lebanon, lying to them ati si kila mahali kuna vita. Country ikiwa na vita, these people are unpredictable, hauwezi jua wataattack wapi next. So history ya agent kuambia watu ati mahali tunakupeleka hakuna vita, wacheni, because you don't know, unaweza mpeleka hata airport. Walisema wana attack, they are going to attack the airport soon. So wacheni kupeleka, just pause. Hata kama ni tamaa ya aina gani, hata kama mnapenda pesa aje, for once be human and care for our Kenyans. Wacheni kuwapeleka kwanza, let's acheni hii vita kwanza iishe ndo mwanze kuwapeleka baadaye. And if you're a girl here in Kenya or any person here in Kenya and you want to travel to Lebanon, please pause. Hata agent akikwambia ati wacha, ati mahali nakupeleka hakuna vita, usikubali, usikubali. Just pause until everything is okay, because this hiyo country unaenda iko na vita, maboma and everything. And I hear they are wana bomb kupitia simu, wana hack simu, wana hack simu alafu wana bomb. So hata kama si wewe uko na hiyo simu, mdosi wako akiwa na simu ama mtu mwenye ako karibu na wewe ako na hiyo simu, wakisha hack hiyo simu, bomu haiwezi lipua mtu mmoja, italipua hao watu wote. Niliona hizo videos, I saw those videos and nilisikia uchungu sana because mpaka watoi wanabomiwa, watoi wanakatakatwa mkono, kichwa, unabomiwa nini uso hapa hivi nini yote. So guys, the situation is not good at all and all is needed is prayer. Last night nilikuwa napigiwa simu na wasichana wengi sana, "Oh Crescent, Crescent, aki I'm in danger," and what I could help them with is prayers, because saizi my hands are tied, siwezi wasaidia in any way huko kwenyewe, hata government yenyewe yetu kuingia hiyo ni vita tu bado. So maombi kwa wingi, guys. Let's continue praying for them and we hope that God is going to guide them and protect them. No more deaths. Nimesikia uchungu sana losing five of our girls and tulikuwa tumesema no more deaths, but God is in control. I know he's going to take over. Please God take over for all our people in Kenyans in Lebanon. We are behind you. We are praying for you. Na nyinyi pia muendelee kuomba na muombeane. We are going to overcome this together. We love you so much. May God guide you.
Guys, akiwoye, let's keep our fellow team strong in Lebanon in prayers. To woi, aki ukiangalia venye hizo bomb zinarushwa unawahurumia, but hope kila mtu ako sawa huko Lebanon. Akiwoye, let's keep them in prayers na wasaidike tu. Yeah, watu wako Kenya akiwoye, kama kuna venye wanaweza saidiwa wasaidiwe. Watu wako Lebanon ni wengi. Our fellow team strong. We keep you in prayers. Hope everything will be okay. Be strong. Juu hakuna Personally sijui venye naweza wasaidia, lakini tapiga goti niwaombee Mungu awa protect. Yeah.
Are you sure walipaki hiyo bag iko na vitu ama walienda?
Hapana, wameacha bagi hapa, wameweka nguo huko wakaacha, hawajaenda bado.
Mko na nani kwa hiyo nyumba?
Niko na mama na baba.
Walitoka na watoto wao?
Watoto wao wako hapa.
Walienda?
Eh.
We. I think hiyo ndio game yenye wanachezea these girls. That is the game they are playing. That is the game yenye wanachezea. Relax there. Fenta. Fenta.
Yes.
Uko wapi wewe?
Pia mimi niko Lebanon.
Ehe.
Yeah.
How is your station? Unasikia makelele mingi, uko wapi?
Pia mimi niko hapo hapo South Lebanon.
Ndio nauliza station yako iko aje? Mko na boss wako? Uko na passport yako?
Niko na yeye. Passport yangu ni yako naye.
Mko na boss wako hapo?
Yeah.
Wanapanga kuondoka ama wanasema kila kitu iko sawa?
Hakuna kitu wamepanga, wanasema tuko safe.
Wamesema mko safe.
Yeah.
Afadhali hiyo. I think hiyo side haijafika. The place looks so scary. Princess.
Haki Chris, mimi haki. Haki mimi naomba tu.
Ehe. Eh?
Mimi haki naomba kama kuna njia naweza toka hapa.
Eh? Good. Princess.
Haki mimi naomba kama kuna njia natoka, naweza toka.
Kidogo tu princess, kidogo tu mama. Ndio nasema princess yako to the worst kidogo tu. Unaweza tufungulia kamera please princess.
Najua niko na huyu mama na amenishautia nisiwashe stima yake inaisha, inachukua moto. Si mmesikia venye amenishautia?
Oh, ni yeye amekushautia hapo. Huyu ni mwenye kumepigwa bomb tukisikia saa hii. Na aliachiwa nyanya mzee. Hao wengine wakahepa na wakahepa mpaka na passport yake. Kwenye yako yeye kumepigwa bomb tukisikia wenye wamefika saa hizi. We were just shaking all over here. Ameachwa peke yake na nyanya mzee. Ameachiwa nyanya mzee. Na ukienda choo uko na dirisha tunaweza ona nje ama anything.
Watu wamehama wote, nimebaki tu na huyu mama, majirani hawako, walihama asubuhi. Nimemuuliza kama tunaweza enda, amesema yeye hana bwanake alikufa, so anakaa tu hapa. So hivyo ndo ameniambia hakuna
Hataki kutoka.
Sasa unaona,
kutoka.
Yes, Shiro.
Nasema saa wao wenye unaona wakiteremka wanatoka side ya South Lebanon.
Ehe.
Sasa wanateremka, si unaona magari inatoka na huku juu.
Eh, zinateremka.
Sasa wakiteremka hapa kuna njia mbili, kuna njia ya kwenda airport na kuna njia ingine hii side sijui kwenye inaendanga.
We, maji unajua shosho mzee yeye anasema kwa sababu mzee wake alikufa, yeye akikufa hana shida. Na ni wewe unamchunga. Na watu wengine walienda. Hizi hazina watu. Si mpandishie watu. Moderators, niko na 1 2 3 hazina watu.